Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, tumetimba ofisini kwa Harmonize na tumekutana na Bonga producer wake, lakini pia studio yake ambayo inafahamika kama Better Sound. Bonga, inakuwaje mzee?
Shwari shwari kama kawa.
Shwari. Kwanza hongera sana, wewe ni miongoni mwa maproducer ambao wanakuja juu sana this time.
Ya, shukrani shukrani bro.
Turudishe nyuma kidogo. Mpaka unakutana na Harmonize ilikuwaje? Mbisi zako za nyuma mpaka kukutana na mshikaji ilikuwaje pia mpaka ikafikia level kwamba bwana tukubaliane tu njoo tupige kazi?
Ya, ilikuwa sio rahisi, unajua kukutana na mtu ambaye tayari anafahamika na watu, anaaminika na watu, ni msanii mkubwa, kama producer wengi wanatafuta nafasi kama hiyo wanaikosa, sababu yani sio rahisi kukutana na mtu mkubwa kirahisi rahisi hivyo. Basi tulikutana kuna mazingira tu ya kazi, unajua. Tulikutana kipindi ambacho yeye anatafuta producer, umeona? Na mimi nilikuwa niko katika studio fulani hivi. Alikujaga kuna siku pale, alikuta maproducer wengi, akaangalia uwezo wa huyu na huyu, hatimaye akaona kama uwezo wangu mimi ndo nafaa kufanya kazi na yeye. Ndio kwa mwanzo kufahamiana mimi na yeye. Hivyo akanikaja ndo tukaenda akaja kunikabidhi ofisi mpaka leo niko hapa.
Kazi yako ya kwanza kufanya na Harmonize ilikuwa ni kazi gani?
Kazi ya kwanza kufanya na Harmonize ambayo imetoka official ni kazi ya Atarudi. Ni kazi ambayo ni ya kwanza kabisa ambayo nimetoka official kama Bonga ameproduce. Yeah.
Lakini kabla ya Atarudi ulikuwa unapiga zako mbise huko na kulikuwa labda kuna kazi ambayo ilishawahi kufanyika na ikatoka ambayo ilikuwa sio hapo haujakutana na Harmonize at that time.
Kabla hapo nishafanya kazi nyingi, sema kipindi nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi chini ya producer wengine. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana mimi kufahamika kwa sababu nilikuwa nafanya kazi afu yupo mkubwa wangu ambaye anaweza akaweka saini zake, sababu yeye ndo tuseme ni kama engineer. Kwa hiyo nishafanya kazi nyingi sana tu na sio vizuri kuzielezea kwa kipindi kama hichi.
First time unakutana na Diamond na unafanya naye kazi ilikuwa ni Niache kama sio Sikomi. Yeah. Ilikuwaje kwa mara ya kwanza unakutana na msanii mkubwa kama yule na anakuruhusu kuweka mikono yako kwenye kazi yake?
Unajua kipindi Harmonize anakutana na mimi, hakuchukua maamuzi yeye kwanza kama yeye kwamba bana nimeshakuamini ni producer. Yeye ilibidi achukue baadhi ya instrumento zangu ambazo nimezifanya mimi akamtumia Diamond na kumwambia huyu producer vipi anafaa. Diamond kweli akapitisha akasema anafaa, ni mzuri, sio kumwacha. Umeona? Kwanza kwa ile kauli tu ya Diamond kwamba kwa tayari ashatokea kwamba mimi ameshaniamini na amenikubali. Kwa hiyo swala kufanya kazi naye ilitokea tu kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi, nikapiga beat nikamtumia, akaipenda, akaniambia inabidi uje tu rekodi siku. Na nakumbuka ndo project yangu ya kwanza kabisa, japokuwa haikuwa sana hivi official, lakini ilikuwa ndo nyimbo yangu ya kwanza kabisa kutoka pale kwa wasanii wote kabla hata Harmonize atarudi, ilikuwa Niache ya kwanza. Ndio nikafanya ile.
Utendaji wa kazi wa Harmonize na Diamond upo tofauti kwa kiasi gani? Wana utofauti gani au kuna vitu gani wana viko sawa sana? Kwa sababu hao ni watu ambao sasa hivi wanatajwa kuwa hata wao pale WCB wanashindana. Kuna utofauti kati ya ufanyaji kazi wa Diamond na Harmonize kwa sababu pia umeshafanya nao kazi wote.
Hamna tofauti. Hamna tofauti sana sana, wanatofautiana labda ni sauti na jinsi ya uandishi. Lakini wote unavyoangalia wote kina Harmonize kina nani wote wanapitia njia ambazo ameshapita Diamond. Kwa wote wanafuata njia za kakao. Kwa hiyo sidhani kama wale wanaweza kawa wamekaa wanashindana, hapana. Ila wote ni watu ambao wanafanya kazi kwa juhudi kwa sababu wanatafuta riziki na wanahangaikia maendeleo yao. Yeah.
Na kulikuwa kuna ugumu wote mpaka sasa hivi kuna ugumu wote wa kufanya kazi na Diamond, I mean na Harmonize this time?
Hapana kwa kweli. Kwa sababu Harmonize anytime kazi zake zote anafanyia hapa. Akinihitaji atani popote ataniambia twende, kama ni kusafiri tunasafiri naye, yani kazi zote anafanya kwangu sasa hivi nadhani. Yeah. Yeah, zipo nyingi tu kazi yao.
Tunaweza pia tukashare wasanii, sio kazi, wasanii ambao tayari una mikono yako kwenye kazi zao
Wapo wasanii wengi wa Nigeria, sio vizuri kuwataja kwa sababu ukitaja msanii fulani ama utakuwa umeshataja kwamba kitu na kitu gani ambacho kinataka kitokee. Yeah.
at least, lakini ina make sense kwamba okay, jamaa amefanya kazi na mtu fulani, tofauti na ile kwamba hajafanya kazi, au kuna zile mimi ni msanii na nishai kufanya collab labda na Diamond, hatujui ngoma ipoje, lakini tunajua tu una collab na Diamond. Kuna kazi yoyote ambayo ushaifanya Na wasanii tunaweza tu tukawataja kwa sababu hatujui pia ngoma ipoje, inaitwaje.
Shafanya kazi na Wizkid pia. Shafanya na Burna Boy pia, za bado hazijatoka. Kwa chana zilizotoka zipo kazi ambayo nishafanya na huyu Sky, anaitwa nani, Skyless huyu, na Skyless, yeah. Zipo na nyingine nyingine tu.
Wasanii wa Bongo wanakuja hapa nje ya watoto wa WCB.
Ya, wanakuja.
Kuna ile trend ya kwamba kazi za WCB hazipigwi kwenye baadhi ya media stations, na hiyo pengine inafanya kama producer ambao wapo kwenye team ya WCB watu waogope kuwafuata kwa sababu wanaogopa ukiweka sign ya mtu fulani pale ngoma yangu haichezwi. Haujawahi kukutana na hiki kwamba msanii fulani anamuoga wewe kuweka kodi yako au kuweka signature yako kwa sababu anahisi haitachezwa kuna sehemu fulani?
Kwanza mimi hapa ni Better Sound, sio WCB. Mimi nyimbo zangu zinapigwa radio zote mzee. Popote zinapigwa, na hata kama kesho ukifungulia radio utasikia nyimbo zangu zinapigwa radio yote ambayo nimefanya. Labda tu kutokana labda na msanii. Labda msanii nyimbo zake zisipigwe pale, lakini mimi nyimbo ninazo produce mimi zinapigwa kwenye radio zote ambazo tunazifahamu Tanzania. Kwa sababu mimi hapa sio WCB, mimi ni Better Sound. Unaona, ila tuko kwenye part tu kwa sababu bosi wangu ni mtu ambaye WCB, lakini mimi sio WCB, mimi ni Better Sound. Yeah.
Na hakujawahi kutokea kwamba kuna mtu anaweka ile kwamba huyu kwa kuwa anafanya kazi na Harmonize, huyu WCB tu mimi sifanyi naye kazi au mimi sifanyi naye hivi. Haujawahi kukutana na zile treatments za watu kiasi hicho?
Sasa huo ni muonekano wa mtu mwenyewe anavyonifikiria kabla hajaja kufanya kazi na mimi. Lakini ambao wanaamini kufanya kazi na mimi kwamba kazi itafanyika, tunafanya kazi. Kwa mtu mwingine unakuta anaweza akachukua tu kama kwa sababu ile ninafanya kazi na Harmonize, mimi siwezi kufanya kazi naye. Anavyochukulia ndio hivyo hivyo atakavyochukulia, lakini mimi nafanya kazi na watu wote, wasanii wote nafanya nao kazi.
Misingi yako kwenye kufanya kazi ipoje?
Msingi kwenye kufanya kazi, yani sijakuelewa katika kivipi yani.
Misingi yani mimi bwana, wewe unajua kuimba tutafanya kazi, hujui tu kuimba tutafanya kazi. Kuna wale bwana, mimi mtu akiwa hajui kuimba hata anipe milioni 5 mimi sifanyi. Kuna wale bwana, mimi
Of course huwezi kufanya kazi na mtu ambaye hajui kuimba. Sasa fanyaje na mtu ambaye hajui kuimba? Unajua unapofanya kazi na mtu ambaye hajui kuimba kabisa ni sasa kama unajishusha wewe mwenyewe pia katika kazi zako. Sababu utajitahidi kufanya vizuri lakini mtu mwimbaji atakuangusha. Kwa hiyo itaonekana pia wewe producer na msanii wote hamna akili. Wote wamefanya kitu ambacho hakipendezi. Kwa lazima hata kama mtu ambaye hajui kuimba kina na idea, lazima umuelekeze. Bana fanya hivi, fanya hivi ili tuende sawa. Kama atashindwa kufanya hivyo siwezi kufanya naye kazi. Yeah.
msanii gani ambaye unawish sana kuja kumwandikia ngoma? I mean kumfanyia production.
Msanii ambaye nawish kumfanyia production kwa Bongo hapa nadhani karibia wote nishafanya nao. Labda wasanii wengine wa nje huko. Yeah, ndo nafikiria. Kwa Bongo nadhani wengi nishafanya nao wakubwa, wengi.
Papa Ali anasema mimi nimependa sana sound yako, tunaweza tukafanya kazi.
Mimi nafanya na msanii wote bro. Yeah, nafanya msanii wote na hivi na mpango pia kufanya na kazi na wale, nafanya kazi na Dimpoz. Na mpango nao kufanya nao kazi. Sababu mimi ni producer ambaye nataka nifanye kazi na msanii yoyote ambaye anafanya muziki. Yeah, mimi sina team.
At some point sana ni kitu kizuri sana. Process za kuwapata hao jamaa zimeishia wapi?
Ni watu ambao tunawasiliana fresh tu, yani tuko nao fresh, tunawasiliana fresh. Ni siku tu kwamba tukipanga ratiba zao na za kwangu, tukielewana tunakuja kufanya kazi.
Sasa hivi kuna trend za kila mtu anafanya kazi sasa hivi, unajua kila mtu anafanya muziki. Na nilikuuliza kwamba kuna misingi yoyote ambayo unaweza ukaiweka kwa msanii na ukaniambia mtu akiwa hajui kufanya, hajui kuimba kabisa, atufanye naye kazi. Sasa hapa kuna Hamisa Mobetto, kuna Official Lyn, hawa washikaji wanafanya muziki. Kwa test ambayo unaiona kwao, tunaweza tukafanya nao kazi.
Kwa sababu wanatoni wanaimba katika key, ndio maana watu wanaweza kuimba. Na maana ukiwa mtu hawezi hata kujua key ya muziki kwamba anaimba kwenye key gani, huyo ni mtu ambaye hajui kuimba. Kama anajua kuimba kwenye key fresh na anaweza kwenda na beat sawa, haijalishi sauti yake mbaya, kwa sababu kujua sauti mbaya sio kutokujua kuimba. Kutokujua kuimba ni kwamba hujui hata toni unaoimbia unaimba kitu gani, unaweza kuwa unaimba tu hujui. Naweza kufanya nao kazi sababu ni wasanii pia.
Kuna sofa, kuna wasanii ambao wapo Bongo, ukiacha mimi nimeona kazi yako na Lomodo pamoja na Nandy. Sijasikia nyingi sana kutoka kwa wasanii nje ya WCB. Sofa wapo ambao tayari umefanya nao kazi na either zimetoka au bado ziko ndani?
Zipo nimefanya kina Ruby, zipo nimefanya kina Itham Kim, zipo nimefanya kina Kusa.
Zipo kazi nyingi nimefanya, nyingine hata hazijatoka bado, nimefanya kina Stone, zipo wasanii wengi tu wakubwa pia nimefanya nao, umeona. Wakina Duli nimefanya nao, so wasanii wa WCB wale pia.
Harmonize ni mtu aina gani akiwa anakuja kupiga zake vocal au akiwa anataka kufanya studio session?
Ni mtu ambaye kwanza anajali kazi yake na anathamini muda na wakati wake anapokuwa anafanya kazi. Kwamba anataka kwamba tukianza kazi tukua tunafanya kazi tu, umeona. Kwamba sasa hivi bana tumeamua kufanya kazi, tufanye kazi, tumalize kazi yetu hivyo, mambo mengine yanaendelea.
Vitabia gani vikitokeaga hapa studio anasepa au mood ya muziki wake unakata kabisa, anaamua kuacha?
Vitabia gani vikitokea? Labda katika umeme. Umeme ukikatika atasema bana, umenikata mood nilikuwa, au sauti yake siku hiyo ikiwa iko sawa. Lakini ikiwa na vibe ya kurekodi na rekodi tu.
Kitu kizuri sana. Sasa hivi generation ya maproducer inakuwa kwa kasi sana, na maproducer ambao pengine walikuwa hawapati nafasi na ni wakali ndio wanatokea na wanafanya. Maproducer gani unawatazama sasa hivi? Unasikiliza sana kazi zao kujifunza au pia kuangalia kwa ukali kiasi gani wako?
Kwanza kama hujajua mimi na sound yangu moja naitengeneza, sababu katika Bongo hamna producer ambaye kwanza ambaye namwangalia Bongo hapa. Producer wote hamna namwangalia. Japo labda zamani kipindi hicho bado sija, lakini kwa sasa hivi hamna producer ambaye namwangalia labda namhofia kwamba anaweza kufanya jambo la ajabu sana. Hapana. Hamna Bongo no, labda mbele huko.
Ambaye mbele unamtazama nani sana?
Mbele ambaye namtazama sana labda kwa Nigeria namtazama Chris Beat sana sana. Anatazama producer wengi wa Nigeria kwa sababu wana muziki fulani tofauti. Kama Chris Beat sana sana ndo mtu ambaye anabadilika, anapiga muziki tofauti tofauti.
We kabisa, yani hutaki kabisa kwamba kina Estukiz kina nani wote uelewi.
Sasa mimi sio kama siwaelewi. Kuelewa naelewa kazi zao, lakini sio kama anakaa namsikiliza kabisa. Kafanyaje huyu bwana, mbona hivi? Hasa anachofanya yeye kwamba kina maajabu gani ambacho mimi sikijui. Hamna, mimi najua anafanya mixing, nagonga fanya beat mwenyewe, nafanya kila kitu. Yeye sasa na hofia nini?
Tukikusimamisha na maproducer wote wa Bongo hapo, unahisi kuna kitu gani kitapatikana kwa Bonga tu?
Kuna flavor yangu tutapatikana. Ya, kuna flavor yangu itapatikana sababu kila mtu ana flavor yake.
Kaka yetu alivyoenda zake Italy, surprise. Hey, kamvalisha pete Sara bwana. Uliipokeaje ile? Kwa sababu kila mtu ananiambia ilikuwa surprise. Pengine wewe labda alikwambia.
Ya, surprise si wenyewe tulikuwa hatujui. Ya, ni jambo la heri sababu ni hatua nzuri ambayo imezidisha kwamba yeye na mpenzi wake wanafika, wanaenda sasa kwa pazuri, sasa wanaenda kuoana. Jambo la heri pia.
Kuna ile video ilisambaa sana ikiwa inamuonyesha Sara anaingiza vocal. Producer ulikuwa ni wewe. Ile mliset kwamba tutengeneze hii, tu promote EP au ilikuwaje? Kwa sababu mlituambia itatoka audio.
Ile ni ngoma ipo inatoka.
Mlituambia itakuwa kwenye EP first time.
Ya, sasa ndo kuna mabadiliko yalitokea. Sema kwa sababu hata EP ilivyo mwanzoni vitangazwa kwamba nyimbo 4 za Burna Boy na Harmonize tu. Lakini baada ya mwisho wa siku kaja kutoka nyimbo moja. Kwa kuna mabadiliko yalitokea, lakini ipo nyimbo ya Sara ipo itatoka karibuni.
Soon.
Soon.
Inaitwaje?
Utajua tu mzee, Yesu tangaza title, watu wataondoka na title mjini wafanye nyimbo zao.
Da, kweli. Nice. Ngoma gani tangu umeanza kufanya production yako ukikaa unasema kadasa hii production nilitulia sana?
Ngoma ambayo naifeel sana kusema kweli katika nyimbo zangu zote ambazo nimetengeneza. Nyimbo ya Tarudi ni nyimbo ambayo yani sio kama nimefanya maajabu sana, lakini nyimbo ambayo nimesikia kwanza na hata ilivyoimbwa na jinsi ilivyo production yake, ni nyimbo ambayo naipenda of course, naelewa sana. Naelewa ninachokifanya mule.
Nice on point. TV kwa wewe unavyoangalia game ya Bongo inavyoenda, unahisi tukitoa ule team WCB na team Kiba tunaweza tukafanya kitu kizuri sana kwenye game na tukafika mbali, eh?
Yeah, na muziki hauwezi kuenda bila hivyo. Muziki bila kuwa na vipinga, kuwe na vikundi kundi hauwezi kuenda. Yeah.
Kwa hiyo tukiendelee tu fresh, wewe una noma.
Sisi wengine tunafanya kazi tu, sisi tuna producer. Sisi tuna mabonda, tunabonda tu mabiti huko kwa team Kiba, kwa team Mondi, fresh sisi tunachia.
Yo, as far as upo na mimi kuna mipaka hii.
Ndio maana kwamba mimi ni producer ambaye niko huru nafanya kazi na msanii wote. Ningekuwa ananikia mipaka angeniambia bwana usifanye kazi na watu fulani. Ndio maana mpaka naongea hivi nakwambia nafanya kazi na msanii yoyote. Yeah.
Estokiza na juzi kataja amount ya pesa ambayo yeye anachaji wasanii, especially wanaokuwa kwenye mainstream. Kwako ikoje?
Yuko sawa, yuko sawa kwa sababu hata mimi pia sifanyi kazi kihivyo. Yeye pia anaweza pia akajifunza kupitia labda Kuna watu walioangalia labda akakuja akagundua kwamba kuna kazi zinaenda hivi, umeona. Alivyotaja ni sawa kwa sababu ni producer mkubwa tayari kashafanya hit nyingi, ni wakati sana yeye kuwa na pesa. Sasa akiwa anafanya kama anavyofanya, labda anaweza kawa anafanya labda tujue mzetu analipa shilingi ngapi. Kwa kama kufanya vile kwa sababu ameamua sasa hivi afanye kazi vile. Ndio.
Ukisign in hapa studio ya Better Sound ukakutana tu na Bonga, bila pesa fulani hatuwezi kuingiza pesa, hatuwezi kufanya kazi. Pesa ngapi?
Bila sasa hicho kiasi ni mtu ambaye atakaye ni cheki mimi tufanye kazi ya.
Kuna project yoyote ambayo ulikuwa unagonga gonga hapa tunaweza tukaisikia kidogo, ambayo kuna code zilikuwa zinapigwa humu?
Okay, sawa, ngoja.
Sasa hii hapa ndo ichikako, oh mimi najua kuimba, oh mimi sijui nini nini, tushasumbuana sana huko, ushanisumbua sana nyumbani sasa. Tuje kufanya kazi. So anitafuta hii ni project ambayo ilikuwa tayari umeigonga au ni ya sasa hivi?
Project ambayo kwa nagonga sasa hivi tu, bado sijaanza kupiga hata kodi.
Okay.
Ni project ya kawaida tu ambayo kwa naanza kutengeneza beat hapo. Kwa hiyo sikupiga hata kodi. Nipiga percussion hizo kwanza, nitafuta muziki gani naanza nao kufanya sasa hizi ya.
Hii beat ni kwamba kuna mtu amebook ama ni wewe tu feelings za hapa studio?
Hizo ni feelings zangu ambazo napiga tu kama beat ambayo nikija nikisikiza baadaye kama imekaa fresh, najua sasa huyu naweza kumpa msanii gani akakaa humo akafanya vizuri. Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukapiga code ngapi hivi, mtu pige pige vicode tu unyamwezi kabisa.
Okay, sawa.
Noma. Hivi ndo venye tunafanya zetu kazi. Na makod kibao nice. Mi napenda sana kazi yako, nisikudanganye. Yaani mi miongoni mwa watu ambao wanapenda sana kazi yako. Tumalize na hii hapa. Wasanii gani unawasikiliza sana kwa hapa Bongo?
Wasanii ambao nawasikiliza, wasanii wengi tunawasikiliza sababu mimi nasikiliza muziki wote mzuri. Kila msanii nasikiliza wasanii wa hip hop, nasikiliza wasanii wa Bongo Flava, wasanii wadogo wanaotoka, kwa sababu pia ninaposikiliza najifunza vitu vingi kupitia kwa wasanii. Najua kabisa kama muziki huu nikifanya msanii kumbe anaweza kafiti pia.
Unatamani watu wajue nini kutoka kwa Bonga ambacho pengine kilikuwa hakifahamiki? Unatamani watu wajue nini kutoka kwako?
Wajue Bonga kwamba ni producer ambaye yuko normal, afu anafanya kazi na kila mtu. Afu ni producer ambaye anafanya kila muziki. Yeah. Kwa sababu watu wengi washanichukulia kwamba Bonga bana ni mtu wa beat za Bongo Flava za hivi na hivi, lakini kwa sababu wasanii naanza nao kufanya kazi na Bongo Flava, na ndio maana imekuwa hivyo kwamba yeye Bonga anafanya muziki wa tofauti tofauti sana.
Tunapiga trap, tunapiga singeli, tunapiga sijui nini.
Muziki wote, hadi taarabu.
That's on point sana. Chochote ambacho natamani kushare na washikaji ambacho pengine mimi sikukuuliza.
Ambacho nataka kushare na washikaji ni kwamba ofisi ndio kama hii hapa, waje tu tufanye kazi.
Kiroho safi.
Kiroho safi, yani kiroho safi.
Yaani no noma.
No no man.
That's on point sana. Bana, this is Bonga na hii hapa ni Better Sound kama ushawahi kuisikia. Moja kati ya vitu ambavyo vinatusumbuaga sana, hata na Musa najua kimeshamsumbua sana. Ile it's Better Sound. Tushasumbukaga sana. Kile alikiingiza nani kile?
Kuna dada mmoja anaitwa Lydia.
Oh.
Aliingiza.
Nice. That's on point sana. Bana Bonga, asante sana kwa time yako. Nashukuru kwa kunipa airtime kwa studio yako. By the way, studio ni kali, producer ni mkali. Sasa tunachosubiri ni nini? Si madude makali tu. Ndo lilishoita hicho. Kuna project yote inakuja baada ya EP?
Ya, kuna project zinakuja ambazo zitatoka karibuni. Nyimbo ambazo nazitegemea sana, zitakuwa kali sana. Na hakika kwamba zitasumbua sana. Ya, kwa sababu Diamond yenyewe nadhani kazi anakuja anatufuatia kutoa ni kazi ambayo nimefanyia mimi. Harmonize kazi anatoa ambayo nimefanyia mimi. Lava Lava anatatoa nimemfanyia mimi. Sijui yani nadhani kazi zitakuja nyingi zitakuwa zangu hapo nafanya.
Target ni simu ya nani iite? Msanii gani kutoka duniani iite simu yake? Oh, Bonga, it's me somebody here.
Bwana, mimi na ndoto na wasanii wengi sana. Sema yote atakayepiga kama yuko mbele yuko tayari kashatoboa, inshallah, nasema inshallah.
Ambaye yupo kwenye dreams zako.
Kufanya kazi na mtu kwenye ndoto zangu. Bwana, wako wasanii wengi sana.
Hata wawili, tunaweza tukashare wawili, watatu ambao yani kila ukilala unaota.
Ambaye naweza nikafanya naye kazi, wanipa mtihani ndugu yangu. Wako wengi sana, yani wako wengi.
Mpaka unawakosa wengine. Mpaka unashindwa yani kwamba nikimwacha huyu na mwe.
Wapo kina Chris Brown ni watu ambao nafikiria kufanya nao kazi itapotokea, kwa sababu sisi tunafanya kazi na tunakomaa, shida yetu tufike mbali. Kama itatokea nifanya Chris Brown, nitakuwa nimetimiza moja ya ndoto yangu sana. Kwa sababu pia niliota ndoto zangu za East Africa, nimefanya wasanii wengi wa East Africa hapa wakubwa. Ndoto yangu inakuwa. Nimevuka nifanya wasanii pia ambao Afrika. Kwa hiyo nazidi kwenda mbali. Ya kwa na mimi ipo siku nitafanya nao kina Chris Brown, kina Wiz Khalifa hivyo.
Point. Kama ulikuwa unahisi kwamba mshikaji anatenga watu, tunafanya kazi na kila mtu, au sio? Asante sana kwa time yako. Sitakuuliza tena swali. Maana kila nikikuaga nakutana na swali, sitakuuliza tena swali. Shukrani sana kwa time yako mzee.
Shukrani bro, shukrani. Pamoja.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.